Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, yaani mwezi wa 12 mpaka mwezi Januari. Fahamike kupitia kauli ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba ndugu Mohamed Gulam Dewji ameweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuja na mpango wa kutaka kuwasajili wachezaji ambao watakwenda kuitumikia Simba kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Ifahamike dirisha dogo la usajili litafungwa mwezi Januari, huku CAF nao pia wakilifungua dirisha hilo kwa ajili ya kwenda kuongeza baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa na vilabu. Kwa hiyo iwapo Simba watakamilisha sajili za wachezaji hawa, basi kwa upande mwingine moja kwa moja watakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Tayari Simba kupitia kocha wao wameweza kuja na majibu katika maeneo ambayo Simba amekuwa na usumbufu ndani ya msimu huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Nenda mdau eneo la comment hapo, na kama bado huja like video hii, hebu gonga like kama mwana Simba kindakindaki. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki halisi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na tunataka kuwajua mashabiki maandazi siku ya leo bwana. Tunataka tuwajue mashabiki wa Simba ambao watakwenda kugonga like katika video hii na kucomment eneo la chini, mimi ni shabiki wa Simba, naishabikia Simba nikiwa maeneo fulani. Kwa hiyo nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma mda wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia ili Simba waweze kukamilisha sajili za wachezaji hao watano wa kimataifa, basi kwa upande mwingine inabidi baadhi ya wachezaji waweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, na tayari Simba kuna baadhi ya maeneo wachezaji wameshindwa kuitendea haki. Kwa hiyo kwa upande mwingine katika dirisha dogo watakwenda kuwaacha. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba imepanga kumwacha ni mchezaji Victor Akpan. Victor Akpan ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba tayari umeshamwambia mchezaji huyo katika dirisha dogo achague moja, kuvunja mkataba ama kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo chaguo ni lake kwa sasa mchezaji Victor Akpan ambaye anacheza nafasi ya kiungo. Lakini mchezaji mwingine ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni raia wa Nigeria, alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya River United ya nchini Nigeria, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo uongozi wa Simba umepanga kumwacha mchezaji huyu na tayari wameshamwambia kwamba mchezaji huyu atafute nafasi katika vilabu vingine, na Simba watakwenda kumvunjia mkataba katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu mchezaji huyu alisajiliwa kama mbadala wa Chama, lakini ndio hivyo ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha mchezaji huyu wa kigeni na nafasi yake tutakwenda kuambia nani atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni beki wa kati Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara yeye mwenyewe ndiye aliyependekeza kuvunja mkataba na klabu ya soka Simba kwa sababu hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo katika dirisha dogo atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunaona kocha Juma Mgunda anamtumia sana Henock Inonga pamoja na Joash Achieng Onyango, huku beki namba 3 chaguo lake akiwa ni Kennedy Juma. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ameweza kuomba uongozi wa Simba anahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine kwa sababu ameshindwa kupata nafasi ya kucheza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina Dejan Djokovic. Mpaka sasa Simba hawajatoa tamko lolote, lakini katika dirisha dogo Simba watakwenda kuachana na mchezaji kwa sababu Simba wao wanasema Dejan Djokovic mzungu bado ni mchezaji wao. Kwa hiyo kwa upande mwingine watakwenda kuachana naye.
Sasa ukiachana na orodha ya wachezaji hao wanaokwenda kuachwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili ili kuweza kukiboresha kikosi hiko na kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu malengo ya Simba kwa sasa ni kuifikisha klabu hiyo hatua ya nusu fainali, ikiwezekana kabisa fainali, na ndiyo malengo ya mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji kuiona Simba inafanya poa katika michuano hii mikubwa ya kimataifa. Ndio maana wameweza kuweka nguvu na kwenda kusajili wachezaji ambao wanaamini watakwenda kufanya vizuri. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba wameweza kuwasiliana ni beki wakati anacheza Cape Town City ya Afrika ya Kusini, ambaye kwa upande mwingine ni raia wa Kongo, Nassan Fasika Idumba. Nassan Fasika Idumba ni beki ya swa kitasa hiki. Kwa upande mwingine Simba wameweza kuwasiliana na wakala wake kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kumsajili beki huyu ili kuja kuungana na mkongo mwenzake Henock Inonga Baka Varane. Mchezaji huyu ana sifa ya kupiga mipira mirefu kama alivyokuwa akipiga Pascal Wawa na inafika kwa uhalisia, na anakaba mipira ya vichwa, ni beki ya swa kitasa haswa. Kwa hiyo Simba wameona kuwasiliana na wakala wake kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kumsajili Nassan Fasika Idumba. Ukiacha Nassan Fasika Idumba, mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kumcontact ama kuwasiliana naye ni Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi alikuwa akiwindwa na Yanga Sports Club, lakini ameweza kuikataa Yanga na kusema kwamba Simba ni timu kubwa, anaipenda, kwa hiyo anaamini kwamba siku moja itakwenda kumsajili. Na Simba wamepanga kumsajili Byaruhanga Bobosi, kiungo huyu ambaye ana sifa ya kukaba sana. Ni mchezaji ambaye anakimbia sana uwanjani na anapiga mabomba kweli kweli, yani anapiga mashuti nje ya maboksi kama anavyofanya Faisali, basi Byaruhanga Bobosi ni zaidi yake. Ana umri mdogo tu, miaka 20. Simba wamepanga kumsajili mchezaji huyu kwenda kurithi nafasi ya Victor Akpan ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Vipers za ndani kabisa ni kwamba wameweza kukubaliana na Simba kumchukua mchezaji kwa sababu yeye mwenyewe pia ameonyesha mapenzi na klabu hiyo. Lakini ukiachana na Byaruhanga Bobosi, mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kumcontact na wanataka kumchukua katika dirisha dogo ni Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya RS Berkane akiwa ni raia wa Nigeria. Mchezaji huyu tunaona hana furaha na maisha ndani ya RS Berkane. Simba walijaribu kumsajili katika dirisha kubwa la usajili, lakini ndio hivyo akachagua fedha kuliko sehemu ambayo angekwenda kupata furaha, kwa sababu mashabiki wa Simba walimuonyesha upendo wa aina yote alipokuja nchini Tanzania. Lakini ndio hivyo mchezaji huyu kwa sasa ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya RS Berkane umwachie aje ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na za ndani ni Simba wanaulizia uwezekano wa kumpata mchezaji huyu kwa mkopo ili aweze kuongeza nguvu katika eneo la mawinga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana mchezaji huyu Victor Adebayor, mchezaji mwingine ambaye Simba imefanya mpango na dirisha dogo atakuja kusajiliwa ni mchezaji Cesar Manzoki. Unavyoambiwa Cesar Manzoki ni mnyama kwa 90% kwa sababu alikuwa akitumikia klabu ya Vipers ya nchini Uganda, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu aliondoka na kwenda kujiunga na Dalian Pro ya China. Kule China hapati nafasi ya kucheza licha ya juzi kuanzishwa na timu yake iliweza kufunga bao 2-1 naye kufunga goli moja na kuibuka nyota wa mchezo huo. Basi kwa upande mwingine kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba alisaini mkataba mfupi na Dalian Pro ili aweze kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumchukua Cesar Manzoki katika dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu na mwenye pia alionyesha mapenzi na klabu hii ya soka ya Simba, na yeye mwenyewe anasema ndoto zake ilikuwa ni kuja kuitumikia klabu hii. Kwa hiyo Cesar Manzoki katika dirisha dogo la usajili atajiunga na miamba hii ya soka akitokea Dalian Pro ya China. Ukiachana Cesar Manzoki, raia wa Afrika ya Kati ambaye ni mshambuliaji haswa, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa hawana mshambuliaji halisi, yani namba 9. Ukiangalia Moses Phiri ni winga, lakini ndio hivyo anaforsiwa kucheza striker kwa jinsi anavyoshinda. Basi kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye Simba Sports Club inafanya uwezekano wa kutaka kumrejesha ni Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone kwa sasa anaitumikia klabu ya Abha Football Club ya nchini Saudi Arabia, lakini kule hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba wameanza kuiulizia klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri ni namna gani ambavyo watakwenda kumpata winga huyu kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili ama kumsajili moja kwa moja, kwa sababu Simba mawindo yao kwa wachezaji wawili katika eneo la winga ni Victor Adebayor ama mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Simba wametarget kumchukua mchezaji mmoja kati ya Adebayor Ama Miquissone ambaye naye pia anatamani kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini wachezaji watatu Nasi Kafa Sikai Dumba, Biarwanga Bobosi na sasa Manzoki, hawa Simba wamedhamiria kuwasajili, lakini Simba bado wanajiuliza kuhusiana na Miquissone ama Victor Adebayo. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili. Sasa unao nafasi ya kwenda eneo la comment ka comment, kati ya Miquissone na Victor Adebayo nani asajiliwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili? Nenda eneo la comment ka comment hapo na mimi nitapitia maoni yako. Asante, bye bye.